Unaweza ukamfundisha mtu na akaja akakupita kwa uwezo wa kuimba. Ushanielewa?
Nani kampita Diamond kwa uwezo wa kuimba na kimaendeleo?
Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau.
Mwijaku ni Muislamu na kama Muislamu ni lazima ajue yeye ni nani.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Usijitie kwamba wewe ni bora zaidi kupitia wenzio,
Kumbuka mimi nimetoka Kigoma. Sikuja mjini kiolela olela.
kwa sababu watu wamekuzidi kila kitu. Kuna mabaya yako ambayo watu kila siku wanayajua, alafu ukiambiwa unakimbilia kulia.
Msanii wenu muongo apunguze.
Inawezekana kutokana na malezi au kuto kujitambua, yeye anadhani kwamba analolifanya jema.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Simba nani? Simba ni mnyama tu. Simba nani? Simba ni mnyama tu.
Nisikilizeni jamani, mimi nataka kuongea kitu ambacho kitaeleweka, Watanzania wataona na wataelewa. Diamond unajua ndo msanii wa kwanza hapa nchini anaongoza kwa pesa. Mkatae mkubali. Ukiingia kwenye akaunti ya Diamond pale unakuta ameandika CEO wa WCB. Nini maana CEO? Nini maana CEO? Ni mmiliki wa hicho chombo au hiyo kampuni. Siku zote ndo iko hivyo. Ndo mmiliki wa hicho chombo na hiyo kampuni. Mnanibishia nini? Mkatae mkubali, Diamond ndo msanii wa kwanza hapa nchini anaongoza kwa pesa, na ndo msanii anawasaidia Watanzania wengi, na ndo msanii ambayo hata kwenye serikali, kwa serikali. Kwanza ngoja kwanza nikukumbushe. Kipindi cha nyuma hapa Mama Samia alikuwa anasema namshukuru nani? Hakusema. Kipindi cha nyuma Mama Samia alikuwa anasema namshukuru Nasibu Abduli Diamond Platnumz kwa mchango wake kwa serikali. Na maana hata serikali inatambua Diamond ana mchango mkubwa sana hapa nchini. Na sije kusikia Alikiba anasema tunamshukuru nani Abdul Kiba au Alikiba. Sije kumsikia sijui anasema Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang ndo nani sasa? Kitu gani wanangu? Hebu sikizeni. Sijapani mimi sipendagi kuona mtu anamkandamia Diamond.
Ngoja kwanza nimuelekeze.
Unajua ndo kizazi chetu sisi ujue.
Ngoja nimuelekeze.
Ndo kizazi chetu sisi.
Ngoja. Ngoja kwanza.
Nani Timkiba?
Huyu mjomba kapaniki.
Nani Sijapani kweli.
Na hataki kupaniki. Diamond kama Diamond.
Sijapani.
Wanachokifanya watu.
Diamond.
Ehe. Wasafi, mimi nataka nimuulize swali. Wasafi ni nani?
Wasafi. Wasafi ni Diamond Platnumz.
Umeona sasa?
Kwa nini?
Umeona sasa?
Unajua. Utanipa uthibitisho gani kama sio Diamond? Utanipa uthibitisho gani kama sio Diamond? Babu sikia. Mimi mwenyewe na smart torch hapa.
Unatoa shilingi ngapi?
Mimi natoa 5,000 hapa.
Jamaa katoa 5,000 jamani.
Mimi siweki hela, mimi sichezei hela.
Wa jamaa katoa 5,000 jamani.
Mimi sichezei hela. Mimi sichezei hela. Lakini ninachokijua Diamond, mimi siweki hela, ila ninachokijua Diamond Platnumz. Wewe tunakujua. Sikiliza, hawa watu wengi wape, lakini wanajua kwamba Diamond ndo baba wao siku zote. Wengi wape, lakini Diamond na watiki.
Mziki haijalishi kuanza, au sio bwana? Unaweza ukamfundisha mtu na akaja akakupita kwa uwezo wa kuimba. Ushanielewa?
Nani kampita Diamond kwa uwezo wa kuimba na kimaendeleo?
Unajua kwamba
Nani kampita Diamond? Konde Gang kampita na nini? Kampita na nini? Diamond kampita Konde Gang kwa kuimba. Konde Gang anaimba nini? Konde Gang anaimba nini?
Kile ni kipaji cha Konde Boy, kile ni kipaji. Kwa kipaji chake kilikuwa hakijatoka bado. Kwa hiyo alivyo
Kama Diamond hawezi kufikisha ujumbe, ngoja tulieni kwanza. Kama Diamond hawezi kufikisha ujumbe, serikali inamtambua vipi?
Bwana, oya, njoo mwanangu.
Anayejutia kupita kwa Diamond ni wachache kuliko wanaofaidika sasa hivi. Umeona? Sasa brother, nakuelekeza. Sawa? Kama Diamond ni hospitali, na nakuelekeza kama Diamond ni hospitali, basi hospitali imepitia wagonjwa wengi kinoma. Yaani kama Diamond ni hospitali, basi hospitali yake wamepitia wagonjwa ni wengi. Sawa? Na kuzungumzia kitu kimoja, ukimzungumzia tu Diamond lazima ujue unamzungumzia ni nani. Sawa? Kwa sababu Diamond amepitia mazingira mazuri na mabaya. Na mpaka sasa hivi ni msanii ambaye anapigwa kampeni na wasanii wengi kuliko. Anayebisha mwambie aendelee kubisha. Mimi nimemaliza.
Oya, unalipia?
Lipya lipo. Kwanza mfano wanaosema kuhusu Mondi, tunawasha data sasa hivi hapa. Tuangalie post ya Insta au Facebook kati ya Mondi na Alikiba, tuanza kumuona nani?
Hebu angalia mwanangu.
Tunawasha data hapa.
Tunaingia Insta jamani hapa. Tuangalie kama
Tunavyo.
tunawasha data. Nawasha data hapa nakutana nani? Nimewasha data hapa tunaweza kukutana picha za Mondi hizi hapa wanangu.
Yule jamaa akasema hivi, Diamond alianza kipindi gani au sio bwana? Kipindi ambacho alianza Diamond, unavyofikiria muziki ulikuwa na mapato makubwa kama kipindi hiki? Na nikamuuliza swali kwamba kwa nini Diamond amekuwa ni njia ya wasanii wengi na kuwapasulia, ya kuwafungulia njia kule mbele na wenyewe wapate collab international, wachukue tuzo za wapi? Bila Diamond unafikiri ni nani angeweza kufanya hivyo? Ikiwa tayari kulikuwa kuna msanii kama Alikiba alishatangulia kipindi hicho, msanii kama AY alikuwa tayari alishatangulia, ni nani aliweza kufungua ile milango mpaka akaukuza ule mziki wa kibongo ukawa international? Ndio kitu ambacho nitaka nimjibu yule jamaa yule. Umeelewa? Sasa yule jamaa anachokifanya anabisha kutokana na mapenzi alionayo kwa Konde Gang. Umeshaelewa? Lakini habishi kutokana na maendeleo ya kinchi, yani maendeleo ya kisanaa. Hajui hilo. Hajui mauzo. Umeshaelewa? Hajui maendeleo, hajui ukubwa wa wasanii jinsi unavyokuwa hata kwenye masuala yao ya matua, yeye haelewi. Anachobisha ni kuona tu Konde Gang sijui yeye anavyo kila siku anatutukania mtu wetu, anavyofanya nini, ndio yeye ndio yani kwa sababu ya mapenzi yake ndio maana anaongea hivyo. Kwa hiyo yani hapa kuna yani siku zote baba baba bwana. Asibishane na kwanza nani? Tumemwona South Africa MTV mwaka 2017. Tumeona live mwaka 2017 MTV akiimba tena hajashika mic kama hivyo alivyoshika nani host. Amechomeka ile nani. Mziki wa kishamba vipi? Na maana mziki wa South Africa unaandaliwa wa kishamba. Angalia anatukana hadi mziki wa watu. Bwana anafanya kwa sababu ya mapenzi, anatukana hadi mziki wa nje. Umeshaelewa? Ni kwamba huyu sio shabiki, ila huyu ni shabiki mandazi. Umeshaelewa eh?
Ndio jamaa.
Mjomba.
Hapa wewe hauna ushabiki wa kweli ndugu yangu, unaikubali hiyo?
Huyu amefuata kikosi hiki, kikosi hiki chote kilichomzunguka ndo kinamjeza kichwa, lakini ukweli ni kwamba mziki huyu hauelewi.
Oa.
Asante bana, kwa heri.
Ngoja nimmalizie.
Hapa sawa sawa.
Ngoja kwanza huyo asiondoke.
Chama la mataifa.
Nimeelewa kinachoendelea.
Asiondoke. Asiondoke.
Sawa. Hapa kuna huyu, alafu kuna jirani yetu hapa.
Ngoja kwanza.
Sawa? Hao jamaa wana vitu hivi viwili. Huyu amebezi upande mwingine, huyu kabezi upande mwingine. Sawa? Naomba tufahamu kitu kimoja. Naomba tufahamu kitu kimoja. Hawa ni vijana, sawa? Na ujana wa hawa bwana umekuja sasa hivi. Na vijana wengi sasa hivi wanavurugwa na mapenzi. Sawa? Umeona? Diamond miziki yake mingi, sawa? Anaimba kwa manufaa yake, afu kwa manufaa upande mwingine. Alafu Harmonize mziki wake mwingi sasa hivi anaimba, lakini yani tuseme anafumbia nyimbo zake, anafumbia. Sawa? Yani anaweza kumsema mtu wa kutumia wimbo. Sawa? Harmonize alitoka chini, amepitia WCB. Sawa? Harmonize alipitia WCB. Alituza jina WCB, ametuza jina WCB Harmonize, sawa? Harmonize ametoka WCB ana nyimbo zake na zinaiti vile vile. Sawa? Sawa. Umeona? Sasa mimi ninavyoelekeza kitendo tu cha Diamond na wezie, basi watu wanakataa, ila lebo sio ya Diamond, sawa? Haya, tukubaliane nao, lebo sio ya Diamond. Lakini kitendo cha Diamond kushikilia lebo hiyo ya kwake, ile sio ya kwake. Ameshachukua vijana wengi wenye mziki na wasiokuwa wenye mziki vile vile. Sawa? Kuna wenye mziki, kuna watangazaji, kuna wachambuzi, umeona? Ukizungumzia wasanii, kuna msanii anaitwa Zuchu, sawa? Zuchu kitendo cha kutoka pembeni kuingia WCB ameenda kutengeneza jina. Sawa?
Unaweza ukamfundisha mtu na akaja akakupita kwa uwezo wa kuimba.
Sasa unafikiri nani kampita Diamond kwa uwezo wa kuimba na kimaendeleo?
Ushanielewa?
Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau.
Mwijaku ni Muislamu, na kama Muislamu ni lazima ajue yeye ni nani.
Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Usijitie kwamba wewe ni bora zaidi kupitia wenzio,
Kumbuka mimi nimetoka Kigoma eh. Sikuja mjini kiolela olela.
kwa sababu watu wamekuzidi kila kitu. Una mabaya yako ambayo watu kila siku wanayajua, alafu ukiambiwa unakimbilia kulia.
Msanii wenu muongo apunguze.
Inawezekana kutokana na malezi au kuto kujitambua, yeye anadhani kwamba analolifanya jema.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.